Katika Ikulu, Nzioka Waita amelaani vikali mauaji ya wakili Matthew Kyalo Mbobu, akiwataka Wakenya kufuata sheria katika kutatua tofauti zao. Akizungumza katika kaunti ya Machakos, Waita ameeleza kusikitishwa, akisema tukio la mauaji ya wakili Kyalo Mbobu ni ishara ya kudidimia kwa imani ya wananchi katika taasisi za sheria na haki nchini. Waita amesisitiza kuwa ni lazima Wakenya waamini katika utawala wa sheria na haki na kuwa ni muhimu kufuata njia halali za kutafuta haki katika taasisi za kisheria nchini. Aidha, Waita pia amewahimiza vijana kujisajili kuwa wapiga kura, akisisitiza kuwa ushiriki wa vijana katika uchaguzi ni muhimu ili kuhakikisha kila mmoja anatekeleza haki yake ya kidemokrasia.
As a lawyer, I'm particularly perturbed by the death of our senior Mbobu, and I just feel that we must be in a situation where law and order carries the day. We must provide rules, we must provide avenue for the judicial system and the legal system to work optimally so that people don't look to solve problems outside of legal frameworks. Now, there's an opportunity for every Kenyan, young or old, who may not have registered as a voter, to register as a voter and to be in a position to exercise their democratic rights when the time comes. I'm trying to get this message to as many young people as possible because I empathize with their frustrations. I empathize with their desire for good governance at all levels, particularly at county level. And I want to encourage them to use this democratic process as a means to express themselves.
Kwingineko, wakazi wa